Sapoti kutoka kwa Uzia na alikuwa anaipata sapoti, lakini hakupata kumuona Bwana katika maisha ya Uzia. Lakini alipokufa mfalme Uzia ndipo alipoanza kumuona Bwana akitembea pamoja na yeye. Kuna watu ambao wameng'ang'ania mahusiano ambao wanayo mpaka sasa hivi, wanashindwa kuolewa, wanashindwa kumuona Bwana. Hili ni tatizo, ni lazima ukubali. Kama unataka kitu chochote, hicho ulicho nacho ina maana ni kibaya, hakiwezi kukufikisha katika malengo na katika makusudio ambayo umelenga kuwa nayo. Ni lazima hicho kife kwanza ili upate kizuri zaidi. Usiporuhusu hicho kufa kwanza, hutaweza kupata hicho kizuri ambacho unakitamani kiwe. Alipokufa Uzia, nilimuona Bwana anazungumza Isaya. Ndio hapo unataka kuolewa, hayo mahusiano ulionayo kila siku anakuingiza katika uzinzi, bado unalilia, bado unayakumbatia, unataka kuwa nayo, huoni ya kwamba ni makosa? Ni lazima ugeuke, uamue hayo mahusiano yafe, ili uweze kupata mumeo sahihi, ili uweze kupata mke wako sahihi. Si swala la kuendelea kukaa hapo. Ukiendelea kukaa hapo, maana yake ni kwamba unaruhusu uendelee kuwa katika msiba, hutaweza kumuona Bwana. Ni lazima vitu vingine vife ili uweze kumuona Bwana. Ni lazima mawazo ya umasikini yafe, yaibuke mawazo ya utajiri. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona, lakini ulifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Sasa kila siku usibaki na wazo la umasikini tu, ni lazima uwaze mawazo mengine ya kukupeleka mbele zaidi, ya kukufanya kuonekana wewe ni mtu wa viwango vingine. Usibaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka vitu vingine uviue katika maisha yako ili umpe nguvu Mungu afanye maajabu katika maisha yako. Usipomruhusu Mungu kufanya kitu, hata kuja kufanya vitu.